Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Kutoka hapa ulipo uwanja ama viwanja vya Gymkhana Posta jijini Dar es Salaam, tumefika hapa kwa ajili ya kushuhudia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ikiendelea na mazoezi yake ya mwisho kabla ya kukutana na Morocco kwenye mchezo wa robo fainali ya michuano ya CHAN kwenye uwanja ule Benjamin Mkapa, ambapo mechi hiyo inatarajiwa kuanza kuanzia majira yale ya saa 2 kamili.
Taifa Stars ambao waliongoza kundi lao, lakini ambao walimaliza nafasi ya pili.
Mazoezi haya yanaendelea hapa kwenye viwanja vya Gymkhana chini ya kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, na Mpenja TV tayari tumefika hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote.
Ila Morocco amekuja katika mechi hii akiwa na umakini wa kivyake, manake hakutaka kuweza kupigwa na mwanahuga wa
Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, bila kusahau tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Simba la Mikeka Leon Bet, na wanakwambia hili ni chimbo la washindi kwa sababu hivi sasa tunatembea na mkwanja wa anniversary. Ukishinda shilingi 50,000 za Kitanzania, Baraka Addison Mpenja atakuongezea shilingi 50,000 za Kitanzania. Lakini pia usisahau kutembelea promo code ambayo ni 444 ili tu uweze kujishindia mkeka wako, bila kusahau kutembelea tovuti yao www.leonbet.co.tz ili uondoke na maokoto hayo.
Kabla ya mchuano huu wa Ijumaa kutakuwepo na hamasa kutoka kwa wale mashabiki wakitakiwa kufika katika uga wa Benjamin Mkapa.
Kama nilivyokujuza, Mpenja TV tumefika hapa Gymkhana kwa ajili ya kushuhudia kikosi hiki cha timu ya taifa kikiendelea na mazoezi yake.
Hata hivyo, wana Taifa Stars kibarua kitakuwa kwao, wakilenga kuweka historia ya kufuzu katika robo fainali na pia kuhakikishia wale wapinzani kwamba hatukufuzu tu katika robo fainali kwa kuzuazua, ila tuna nia ya kufika hadi fainali.
Nyota mbalimbali wanaonekana hapa, lakini nisiwe mzungumzaji sana, ni kuache ukayatazame mazoezi haya ya mwisho chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco kabla ya kwenda kukutana na Morocco hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hata hivyo, watakuwa na kibarua dhidi ya Morocco ambao wana uzoefu mkubwa katika mashindano haya na wana historia kubwa katika hasa dimba hili la CHAN sawia pia na dimba lile kubwa la AFCON.
Timu ya taifa ya Tanzania imefanya vizuri kwenye hatua makundi kwa kushinda kwenye michezo mitatu na kutoa sare mchezo mmoja na kuruhusu bao moja pekee, huku akijishindia tuzo mbalimbali za mchezaji bora kwenye michezo hiyo.
Kwa hivyo dira sasa inaelekezwa siku ya Ijumaa saa 2 usiku, wakati uga wa Mkapa unaandaa mechi hiyo, na mwisho wa dakika 90 tutakuwa tunajua nani atakuwa na fuzu katika nusu fainali, na iwapo basi Taifa Stars itafuzu, itakuwa furaha kwa mashabiki ambao wana.
Je, itakuwaje kwa kuna hamasa kuelekea kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, lakini tumeshuhudia pia meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, lakini pia meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga wakiungana ili tu kuita mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia timu hiyo ya Tanzania. Nisiwe mzungumzaji sana, tuende tukashuhudia namna ambavyo timu ya taifa inaendelea na mazoezi hapa chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco.
Watachagua wao. Hapo hawatoki kwenye soko. Tawaambia kwamba wamenunua tiketi na sisi tutaingilia hizo hizo tiketi zao walizonunua, tutatumia hizo hizo kujaza uwanja. Ana mazoezi sasa.
Weledi wa mazoezi yaani kochi mpaka kwa mgongo jamani, ya kuelekeza.
Bebe mgongoni.
Sio.
Sasa
Naam, shukran zaidi. Tupo katika uwanja wa Gymkhana eneo la Posta hapa jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu ni timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, ikinyosha makali yake kwa ajili ya mechi ya Ijumaa, mechi ambayo itakuwa inapigwa katika uga wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars wanasaka nia na ya kuweka historia katika michuano hii kwa kufuzu katika nusu fainali. Hata hivyo, wanakumbana na kibarua kizito dhidi ya
Ni shuti akaifanya hivi.
Guys, 2 minutes, 2 minutes, guys, 2 minutes remaining.
Kihoja hokeo itu kama saizi nyuma ndio. Hizi haikazi.